Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV, naomba usiku huu ni kufikishie taarifa ambayo ni mbaya kabisa katika tasnia ya habari nchini Tanzania, ambapo tumepokea taarifa hivi punde tu zikieleza kwamba mkurugenzi wa vipindi wa Clouds Media Group kwa maana ya Ruge Mutahaba amefariki dunia ikiwa ni jioni ya leo. Huyu ni Ruge Mutahaba ambaye unamfahamu wewe, moja kati ya vijana ambao wamewahi kutikisa Tanzania katika masuala mazima ya usimamizi wa vyombo vya habari, lakini swala la ujasiriamali, ushauri na mambo mengine mengi. Ni mkurugenzi wa vipindi vya Clouds Media Group Ruge Mutahaba amefariki dunia akiwa kule nchini Afrika Kusini ambako alikuwa akiendelea kutibiwa matatizo ya figo na figo ambayo imemsumbua kwa muda kidogo, kwa sababu ilifika sehemu ambako familia ilikuwa inafanya kama siri, lakini Clouds wenyewe wakawa hawataki kutoa pia taarifa ya matibabu kwa sababu pia ni masuala binafsi ya mtu. Lakini mwisho nadhani gharama zilionekana kwamba ni kubwa kidogo kwa familia, kwa sababu walikuwa wametumia zaidi ya milioni 650 kupigania uhai wa Ruge Mutahaba, lakini nadhani gharama zilikuwa kubwa zikawashinda. Na kivyovyote vile milioni 600 na kwa kutumia kwa mgonjwa ni fedha nyingi, hata kama ni tajiri lazima atetereke kidogo. Kwa hivyo walipigana naye. Clouds wenyewe wametoa zaidi ya milioni 500 kwa taarifa ambazo tulizokuwa nazo, na hizo nyingine zilitoka kwa familia na marafiki. Lakini kulikuwa na kamati ambayo imeundwa kwa ajili ya kuendelea kutoa fedha nyingine kwa ajili ya kuokoa uhai wa Ruge Mutahaba, na wengi walisema kwamba figo ndio ambayo ilikuwa inamsumbua, taarifa ambazo zilithibitishwa kabisa. Kwa hivyo angehitaji kubadilishiwa figo au kuendelea na matibabu mengine zaidi makubwa. Kwa hivyo wakati ambapo ile kamati inaanza kufanya kazi zake na familia wameanza kuomba msaada mapema hii leo hii ninavyozungumza na wewe, tukapokea taarifa ya kwamba Ruge ameaga dunia, na tuseme kazi ya Mungu sasa haina makosa, na Mungu kampenda zaidi kuliko sisi ambavyo tulikuwa tukimpenda. Lakini ni wazi kwamba ni pigo kubwa kwa tasnia ya habari Tanzania, kwa tasnia ya vyombo vya habari Tanzania, lakini kwa masuala ya fursa na nini, amekuwa ni miongoni mwa vijana wapiganaji, na hususani swala zima la wale wapenda burudani watamkumbuka sana, na kwa sababu amekuwa akiwashika mkono wasanii wengi sana wamepita kwenye mikono ya Ruge Mutahaba. Unaweza usiwe unanielewa vizuri, lakini ni taarifa ambayo tayari imekuwa imethibitishwa, kwa sababu hata kwenye mtandao wa Twitter wa Mheshimiwa Rais Daktari John Pombe Magufuli ameweza kutweet hivyo kwamba nimepokea kwa masikitiko taarifa za kifo cha kijana wangu Ruge Mutahaba. Daima nitakumbuka kwa mchango wake mkubwa katika tasnia ya habari, burudani na juhudi za kujenga fikra za maendeleo kwa vijana. Poleni, poleni wanafamilia, ndugu jamaa na marafiki. Mungu amweke mahala pema. Amen. Ametweet Rais Magufuli kwamba nimepokea kwa masikitiko taarifa za kifo cha kijana wangu Ruge Mutahaba. Daima nitakukumbuka kwa mchango wake, nitakumbuka kwa mchango wake mkubwa katika tasnia ya habari, burudani na juhudi za kujenga fikra za maendeleo kwa vijana. Poleni wanafamilia, ndugu jamaa na marafiki. Mungu amweke mahala pema. Amen, amen, amina, amina, amina. Ndicho kitu ambacho Rais Magufuli ametweet kama inavyoonekana hapo kwenye Twitter yake ametweet. Kwa hivyo mbali na rais pia Gerson Msigwa, huyu ni mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu pale naye ametweet ile Twitter ya Rais Magufuli aliyoiweka, akaandika pumzika kwa amani shujaa, alafu akaandika nimepokea, akairetweet ile tweet ya Magufuli hivyo hivyo kama nilivyokusomea hapo. Kwa hiyo ni taarifa ambayo imekuwa thibitika rasmi. Nimejaribu kuangalia vyanzo tofauti tofauti vya habari, kwa maana ya Clouds wenyewe bado hawajaandika chochote. Nadhani ni maumivu ambayo wanayo, pengine kwenye social media zao huwa wanaweka taarifa mbalimbali, lakini mpaka sasa hivi bado hawajatweet chochote. Lakini ni taarifa ambayo imetokea ninavyozungumza na wewe jioni hii ya leo, ndo watu tumeanza kujua kwamba amekufa. Kwa hivyo bado muda mrefu sana hujapita, lakini tutajua kadri ambavyo muda unaenda. Najua Clouds na wenyewe watazungumza, familia na wenyewe itazungumza, taratibu nyingine zitafuata, lakini ni mapema kabisa sasa hivi kuzungumza chochote zaidi ya kusema ni kazi ya Mungu, haina makosa. Kwa hivyo Tumuombee Mungu amweke mahala pema. Mbali na hivyo pia nimeona kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii wameanza kuposti na kuweka taarifa hizi. Kwa hivyo ni taarifa ambazo kiukweli mpaka hivi ninavyozungumza ziko rasmi kwa mujibu wa vyanzo hivi ambavyo tumeviona, ikiwemo kwa rais na mambo mengine. Kwa hivyo taarifa kwa kina, historia ya Ruge, nini aliyafanya, nini na nini na mambo mengi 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 tutajua kadri muda unavyozidi kusogea, na taarifa ambavyo itaendelea kutolewa. Lakini kwa sasa naomba ndugu yangu ipokee hiyo. Ni taarifa ya masikitiko makubwa kwa sababu ni kijana shujaa, ni kijana maarufu, ni kijana mpiganaji, amewashika watu mikono. Hata kama kulikuwa na mapungufu ni kawaida kibinadamu kwa sababu hakuna aliyekamilika, lakini ni miongoni mwa vijana wachache wa Tanzania ambao kwa namna moja ama nyingine kwa kweli ni maarufu na wamefanya kazi kubwa kabisa ya kulijenga taifa. Mpaka unavyomwona Mheshimiwa Rais anakiri mwenyewe kwamba ni kijana mwenye mchango mkubwa katika tasnia ya habari, burudani na juhudi za kujenga fikra kwa maendeleo ya vijana. Sio kitu kidogo, yani rais anakupa hizi pongezi, sio kitu kidogo. Kwa hivyo ni mtu ambaye hakuna namna ambavyo tunaweza tukaacha kumzungumzia. Lakini sisi kama Gilly Bonny Online TV, kwa sababu ni wana media mwenzake, kwa hiyo tunaungana na wote pia ambao wamepokea kwa masikitiko makubwa msiba huu mzito wa Ruge Mutahaba kwa kusema kwamba Mungu amweke mahala pema na tuwape pole pia wale wote ambao wanapitia kipindi kigumu katika taarifa hii ambayo wameisikia, ikiwemo wanafamilia Clouds, watangazaji wenzetu Clouds pale, wanafamilia, yani kiwanda chote cha media, radio, TV, media house yote, yani popote pale walipo tunawapa pole wenzetu hawa, na sisi tunaungana na familia kuhakikisha kwamba kipindi hiki kigumu kinapita kwa namna moja ama nyingine. Ni ahidi pia kwamba tutakuwa tukiweka taarifa zinazomhusu Ruge kwa namna moja ama nyingine siku hadi siku na kadri ambavyo tunaendelea kuzipata. Kwa hivyo ipokee hiyo kwa sasa. Mungu amweke mahala pema Ruge Mutahaba. Amen.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.